Harmonize anaendelea kupata deals za kuwa balozi na makampuni mbalimbali ambayo yanaendelea kuweza kuvutiwa na yeye kufanya naye kazi. Yani naweza kusema kwamba milango inaendelea kuweza kufunguka ama milango na baraka nyingi ambazo Harmonize anaendelea kuweza kuzipata. Alitizi ama aliweka attention na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na yeye kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, na ilikuwa ni live kupitia TVE, na aliweka hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo watu walikuwa na attention sana na kuweza kufahamu ama kutamani kutaka kufahamu pia kwamba ni jambo gani ambalo Tembo anataka kuweza kulizungumza. Alitumia hiyo kauli ya kwamba Tembo ataongea. Sasa baada ya hapo ni kwamba amekuwa mmoja wa watu ambao wamepata deal na kampuni ya moja hivi ya masuala ya kifedha, na azungumzia benki ambayo ameweza kusaini nayo mkataba na atakuwa akifanya nayo kazi kwa ukaribu zaidi. Wenyewe wanasema kwamba ni familia mpya kabisa ambayo wameweza kujiunga nayo siku ya jana. So takufahamisha hapa jinsi gani ambavyo imekuwa na namna ambavyo mambo yanakwenda kwa sasa hivi mjini. Kuna vingi sana lakini tunaendelea kuweza kwenda na muda kama ambavyo mambo yanakwenda, pia tunahakikisha tunakumegea kwa ukaribu zaidi. Ili unafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, nikukumbushe muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, habari hizi na taarifa nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea kuweza kunifikia, basi pia zinakufikia na wewe pale ambapo unakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, niko timam. Sasa Harmonize aliwaweka sana watu attention kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuposti posti ambayo kwenye cover ilikuwa imeandikwa kwamba Tembo ataongea, na ilikuwa inasomeka kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 4 saa 6 kamili mchana. Maana yake ni kwamba jana ama siku iliyopita ndo aliweza kufanya hivyo au aliweza kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Hiyo ilikuwa ni jana baada ya kuweka kwamba Tembo ataongea. Sasa baada ya hapo tumekuja kuona picha ambazo zimepostiwa ama ameendelea kuweza kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini jambo ambalo alikuwa analiongea ni kwamba amepata deal mpya ambayo yeye atakuwa mmoja ya mabalozi wa kampuni ya masuala ya kifedha. Anaizungumzia benki ambayo ameingia nayo mkataba na Konde ambao waliposti, na zungumzia Konde Gang. Kwanza ngoja nianzie hapo, ambao walianza kuposti kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakaandika new family, halafu waka mention CRDB Bank ndio ambao wamekuwa mentioned hapo, halafu wakaweka hashtag popote popote inatiki na CRDB Bank, ndivyo ambavyo wameandika. Kwa hiyo rasmi Harmonize amekuwa ndani ya hiyo kampuni sasa, maanake ni kwamba atakuwa balozi au ambassador niseme hivyo, lakini pia familia mpya wameweza kujiunga nayo kama Konde Gang au Konde Music wameweza kujiunga na hiyo familia mpya kabisa ya CRDB Bank. Sasa Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram yeye ameendelea kuweza kuposti hizo pictures ama naweza kusema kwamba cover ambayo iko kwenye ukurasa wake, na yeye ndiye ambaye anaonekana akiendelea kuweza kuipromote ama akiendelea kuweza kuwapa shavu CRDB ambao ameanza nao kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo ni dili mpya ambayo wameweza kuipata ama ameweza kuipata Konde Boy, naweza kusema hivyo, ama Tembo kama ambavyo mwenyewe sasa hivi anajiita. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ama hicho ndicho ambacho aliweka attention kwamba atakizungumzia. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya yeye kuweza kusaini mkataba ama kupata dili mpya na benki hiyo. Yeye ni brand ambassador sasa hivi wa CRDB. Kwa hiyo tutaendelea kuweza kumuona kwenye masuala ambayo yatakuwa yakihusisha benki hiyo kwenye kupromote na vitu vingine vingi. Tunafahamu impact ya Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye tayari amesogea, anafahamika Afrika, naweza kusema hivyo kwa sababu kwa Afrika Mashariki nafikiri amemaliza kwa maana ya Kenya jirani hapo, Uganda, lakini pia Rwanda na nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa Afrika sasa hivi ni miongoni mwa msanii ambaye anazua gumzo ama anazungumziwa, lakini pia kwa nyumbani anatajwa nyuma ya Diamond Platnumz. Yani ukianza kuwazungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia wasanii ambao wana mafanikio sasa hivi kwenye muziki, Harmonize amekuwa anaendelea kutajwa nyuma ya Diamond Platnumz, na Diamond ameendelea kutajwa kwamba ndiye msanii namba moja kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania mwenye mafanikio kupitia kwenye sanaa ambayo yupo, au niseme kwenye muziki wa kizazi kipya, yeye ndiye msanii anayetajwa mara nyingi zaidi kwamba anaongoza. Kwa hiyo yuko nyuma hapo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz anavyotumika na makampuni mengi ama deals nyingi ambazo anazipata na makampuni tofauti tofauti. Naweza kusema kwamba pia Harmonize njia zile zile anazipitia ama mashavu anayapata na yeye sasa hivi kupitia kampuni mbalimbali ambazo zimeona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kufanya naye kazi, lakini pia wameona kwamba wakifanya kazi na Harmonize basi kazi zao zitaenda ama kile ambacho wanakihitaji wanaweza wakakipata. Kuna wasanii wengi sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini wamemwona Harmonize anawafaa ama atafaa kuweza kuendana na kasi yao ama atafaa kwa kile ambacho wao pia watakuwa wana kihitaji. Kwa hiyo pongezi pia, na unaweza kusema kwamba nitoe hongera kwa Harmonize kwa hatua ambazo anaendelea kuweza kuzipiga na deals mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kumfuata. Sio hilo, tunaamini kuna nyingine nyingi ambazo zitakuja ama kuna nyingine ambazo tayari anazo, pengine ni muda tu ukifika basi atafahamishwa ama ataweza kuweka wazi, lakini rasmi yeye ni brand ambassador sasa hivi wa CRDB Bank. Kwa hiyo masuala yote ambayo wataona kuna umuhimu wa kuweza kumtumia, basi tutamwona Harmonize kwenye mabango na nini na vitu vingine ambavyo vitakuwa vina uhusiano na hiyo benki ambayo anafanya nayo kazi. Baadhi ya maoni ya watu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ngoja nipitie kwa watu ambao wameweza kuandika. Kuna huyu anasema kwamba baba waue. Haya, sawa. Mwingine ameandika kwamba tembo hongera, halafu akeka mikono juu hivi kwa maana ya kunyanyua mikono hivi kwa maana ya kukubali pia. Lakini pia kuna mwingine ameandika kwamba tembo safi, hatua nzuri ambayo umeipiga. Haya, mwingine anasema kwamba tembo kama tembo. Haya, sawa. Wa mwisho nasoma kile ambacho amekiandika, najaribu kuweza kuangalia maana kuna vitu vingine hapa sio vya kuvisoma. Anasema kwamba nimeotea kama Zari, sio poa. Haya, sawa. Ila wengi wanaonyesha kuweza kumpongeza ama wengi pia wanaonyesha kuweza kukubali kile ambacho kimeweza kufanyika. Kuna comment za motomoto tu huku, kwa maana emoji za fire zile, mikono juu na nini. Kila mtu ameweza kucomment kile ambacho anaona kwamba yes ni sahihi, na hii yote ni kuweza kumsupport Harmonize. Lakini kubwa la zaidi ndio hilo ambalo nimeweza kukufahamisha. Kwa hiyo kama kutakuwa na mengine pia ambayo yataendelea kuweza kutokea, tutaendelea kuweza kufahamishana au nitaendelea kuweza kukufahamisha kwa ukaribu zaidi kila ambacho kitakuwa kina tokea. Familia mpya hiyo wameweza kujiunga nayo pia. Kuna wasanii wengi kama ambavyo nilisema, ila Harmonize ndiye ambaye wamemwona. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na dili ambayo pia Harmonize ameweza kuipata? Si hiyo, kuna nyingine nyingi ambazo naamini kabisa kwamba zitaendelea kuja na nyingine ambazo tayari anafanya nazo kazi zipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri ni sahihi kabisa. Andika maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi.
kwa kadri ambavyo nitakuwa nimeweza. Na kukumbusha pia, ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo pia ni ruksa kuweza kumkaribisha mtu mwingine yote wa karibu yako na kumwambia kwamba hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kiburudani za hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kingine ungependa kushare na mimi private, karibu sana kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kunifollow au kunimention na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.